Naam, kwenye mitambo ni LDJ na Luka na kitu ya nguvu hii hapa. Mzigo huu unaanza kwenye mitaa fulani hivi ya Uswahilini. Hapa tunakutana na jamaa wawili wanapenda sana boli. Pia kiwango chao cha uchezaji mpira ni kikubwa sana, jambo lililowafanya wawe mastaa wakubwa sana kwenye hii mitaa yao. Sasa kutokana na ustaa walionao, kuna mademu wengi wanakuwa wanajishobokesha kwao. Huyu mshikaji anaitwa Chris, nje ya kucheza mpira anapenda sana muda mwingi kutumia na mademu. Kwa hiyo piskali nyingi sana zinakuwa zichomoki kwa mshikaji. Sasa mshikaji anaye pacha wake ambaye anaitwa Lucy. Huyu ni dada yake Chris, wao ni mapacha kabisa. Mara nyingi dada huyu amekuwa akimtaka kaka yake apunguze tabia ya kutongoza mademu ovyo ovyo kwa kutumia ustaa wake. Lucy anampenda sana mdogo wake Chris, yaani umwambii kitu kuhusiana na Chris. Licha ya vurugu wanazokuwa wanafanyana, pacha hao wanapendana sana. Mara kwa mara wamekuwa wakisapotiana kwenye ndoto ambazo kila mmoja anakuwa kaibeba. Lucy na Chris hawana baba, wana mama tu. Baba yao alifariki angali wao wakiwa wadogo sana. Hivyo maisha yao yote wamekuwa na kutunzwa na mama yao anayewapenda sana. Mama huyu anaitwa Adana, ni mama mwenye watoto wawili mapacha Chris na Lucy. Pia anajivunia na kumpa support Chris kwa namna anavyoitangaza jina la familia hii kupitia mpira. Sasa kuna siku familia wakiwa wamekaa wanapata zao dina, pacha hawa wawili hawakuwahi kuacha kufanyana vurugu tangu wakiwa watoto. In fact wanapendana sana kwa sababu hata sahani hushare moja wakati wa kula. Sasa ugomvi umeibuka kwa sababu nyama imebaki moja kwenye sahani na kila moja anataka yeye ndo aitumie hiyo nyama. Sasa vurugu lao limemkera bi mkubwa, hivyo anakuwa mkali sana. Wakati wanaendelea kupata msosi, jamaa alipokea simu kutoka klabu moja kubwa sana ya mpira nchini Nigeria. Kwa hapa Bongo tunaweza tukasema kama klabu ya Simba au Yanga. Chris alifurahi sana kwa sababu moja ya ndoto yake ni kucheza kwenye hiyo klabu. Kabla ya hapo jamaa alikuwa akicheza kwenye timu ambazo ziko out of league. Sasa inakuwa ni furaha kubwa sana kwake kwa sababu timu iliyomuita kwenye msimamo wa ligi Nigeria inashika nafasi ya kwanza, na pia timu hii imekuwa ikitoa fursa kwa wachezaji kutangaza majina yao kwa kuonesha vipaji halisi walivyonavyo kisha kupelekwa kwenda kucheza mechi za kimataifa. Sasa hii ilikuwa ni bahati kubwa sana kwa Chris. Katika safari ya kumsindikiza Chris kwenda kwenye usajili wa timu iliyomuita, anaongozana na pacha wake. Safari yao iliwafikisha hadi mji mkuu wa Nigeria, Abuja. Sasa wakiwa njiani kuelekea eneo waliloelekezwa, Lucy alivuka barabara akiwa wa kwanza. Kwa bahati mbaya, ile jamaa anataka kuvuka gari lilimpitia. Lucy alishtushwa na sauti ya mdogo wake, dada! Ili anageuka kuamini kumuona mdogo wake kipenzi yuko chini. Jamaa aliyemgonga mshikaji ilibidi afanye utaratibu wa kumuingiza kwenye gari lake na kumwaisha hospitali Chris. Sasa Lucy alikuwa mkali zaidi kumuona mdogo wake yuko chini. Mchiziboti anaitwa Sunday, ni jamaa fulani hivi mwenye pesa zake, hana njaa ya pesa. Sasa njia nzima Sunday alikuwa akipewa vitisho na Lucy kwamba mdogo wangu akifa na kuua na wewe. Walimfikisha mshikaji hospitalini, wakati huo wanasubiria majibu kutoka kwa daktari. Matokeo ya vipimo alikuwa na taarifa mbaya na nzuri. Taarifa nzuri ni kwamba mshikaji yuko hai, lakini taarifa mbaya, ajali imepelekea kupasuka kwa misuli ya miguu, hivyo hataruhusiwa kucheza mpira wala kufanya kazi ngumu kwa muda usiojulikana. Lakini kama mtayafuata masharti ambayo tumewapatia, itakuwa ni muda mfupi atarejea kwenye hali yake ya kawaida. Lucy alichanganyikiwa sana kusikia hizi taarifa kutoka kwa dokta, akiona kwamba ndoto za mdogo wake zimeyeyushwa na mpuuzi mmoja hivi, hivyo lawama nyingi sana mshikaji alikuwa anamwagiwa. Haikuchukua muda Chris fahamu zilimrejea, lakini sasa amepoteza mguu ambao ungemfanya kuwa star mkubwa sana ulimwenguni. Alipopata fahamu, yeye anasema tafadhalini naombeni mniwaisha haraka niende kwenye usajili wa timu iliyoniita. Dada yake akamweleza kwamba mdogo wangu hautaweza kwenda kwa sababu hauna mguu tena, hautaweza kucheza kwa sasa, lakini yote amesababisha huyo mpuuzi. Hivi umeona kweli nini ambacho umemfanyia mdogo wangu? Ndoto yake wewe ndio umeizima, hivyo siwezi kubali kuona ndoto za mdogo wangu zinapotea hivi, kesi haiwezi kuishia hapa. Hata hivyo Sunday alilichukua jukumu la kumtibia mshikaji hadi pale atakapopona, ili mradi tu kesi isifike mahakamani, kwani kweli alikuwa amelewa wakati anamsababishia jamaa ajali. Hii ni kutokana kwamba kuna mtu anampa stress nyingi sana kwenye maisha yake, ndio chanzo cha yeye kuanza kutumia vilevi. Safari yao iliwafikisha hadi mahali anapoishi Sunday. Taratibu walifanya kumshusha mshikaji na kumwingiza ndani. Kwa sasa hajiwezi, anatumia wheelchair. Siku ya leo ilikuwa ni ndefu sana na ni ngumu sana kwa mshikaji. Anaye mpenzi wake huyo anayempenda ndiye anayempa stress sana mshikaji. Sasa siku iliyofuata Sunday alikuwa anamchukulia uangalifu sana Chris, kwani hali alionayo Chris kwa sasa ni matokeo ya yeye kuendesha gari akiwa amelewa. Sasa ilikuwa ni ngumu sana kwa mke wake Sunday kukubali kuishi mundani na hawa watu. Huyu ndiye mwanamke ambaye mara zote amekuwa akimpa stress nyingi sana mshikaji hadi akawa mlevi. Taratibu huduma ziliendelea kwa jamaa siku baada ya siku. Sasa siku nyingi zilipita hivyo jamaa anamwomba Lucy ikiwezekana watoke waende shopping kununua mahitaji hapa nyumbani, pia kumletea nguo Chris. Lucy mwanzo aliposikia kwamba anatoka shopping na mshikaji alikataa, ila aliposikia kwamba ni kwa ajili pia ya kwenda kumletea nguo za kubadilisha mdogo wake alikubali faster, maana anampenda sana mdogo wake. Sasa Sasa ile wanatoka, mke wake Sunday alikuwa akiwacheki sana. Baada ya kuona mume wake amekaidi wazo lake la kuwafukuza ndani hawa wageni, ameamua afanye kama tishio la yeye kuondoka ndani, labda mume wake atawachukulia hatua. Alimwagia matusi mengi sana mshikaji, nguruwe nyinyi mmekuja kufuata nini hapa? Jamaa alimwambia kwamba mimi nilikuwa na kelele yangu, ila mume wako ndio ameniweka mimi kwenye hii hali, hatujapenda sisi kuja hapa. Hiyo tu haikutosha, aliona kama maneno ya mwingi mshikaji, ikabidi atumie nguvu kumpiga Chris kutokana na hali aliyokuwa nayo, alijua atamuweza. Kwa bahati tu Lucy na Sunday nao alifika. Sasa kosa aliyofanya mke wa Sunday ni kumpiga kofi Lucy. Ugomvi ulionyenyuka hapo ulikuwa ni mzito sana, kwani Lucy mwenyewe pia huwa hakubali kushindwa, hivyo Sunday ilibidi aingilie kati kusuluhisha ugomvi. Lakini mke wake hakutaka kumsikiliza mtu, alichukua begi lake na kuondoka. Hizi ndizo ambazo stress anazozipata jamaa kila siku kwa huyu mwanamke. Sasa nyumba ilibaki kuwa ya watu watatu. Lucy alifahamu ni situation gani anayopitia kwa sasa jamaa, hivyo alikuja kumtia moyo. Baada ya mke wake kuondoka, mshikaji alikuwa ni mtu mwenye mawazo sana. Lucy baada ya kumfariji mshikaji akaondoka na maisha akaendelea. Baada ya mke wake Sunday kuondoka kwenye hii nyumba, huu wakati ulikuwa ni kama pepo ndani ya hii familia, kwani ulikuwa ni wakati uliowasogeza karibu sana Lucy na Sunday. Ni katikati ya vilindi vya bahari ya mapenzi ambako hisia zao taratibu zimeanza kuchomoka chemecheme za upendo mioyoni mwao. Lucy hakuwa tena mkali kwa mshikaji, bali alionyesha kuvutiwa sana na Sunday. Hii ni kwa sababu Sunday hakuonyesha kumnyanyapaa mdogo wake kutokana na hali aliyonayo. Mara kwa mara amekuwa akifanya vitu ambavyo Chris anavipenda ili mradi tu kumfanya awe na furaha na asipoteze tumaini la kuja kucheza tena mpira. Sasa kumpenda Chris na kumjali Chris ni sawa na kuteka moyo wa bibi Lucy, kwani udhaifu wa moyo wake umefunikwa na mapenzi alionayo kwa mdogo wake. Sasa Lucy amevutiwa na Sunday kwa ajili ya kumjali sana Chris. Sunday amemwahidi Chris kwamba atafanya juu chini kuhakikisha anarudi tena uwanjani. Taratibu za kuhakikisha kwamba Chris anarudi tena uwanjani na anaendelea na ndoto zake zilianza. Alipelekwa kwa wataalamu tofauti tofauti ili kuhakikisha mguu wake unakaa sawa ndani ya muda mfupi. Hatimaye matunda yanaanza kuonekana, jamaa anaanza kupiga hatua moja baada ya nyingine. Ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa Lucy. Hii yote ni kutokana na juhudi alizozifanya Sunday ili kuhakikisha jamaa anarudi tena kwenye ubora wake. Ndani ya muda mfupi jamaa alikamilika akawa bomba sana. Hii ilimpa nafasi ya kuendelea kwenye ndoto ambayo siku zote amekuwa akimiliki. Sasa baada ya Sunday kuhakikisha kwamba kwa sasa Chris yuko poa, alikuja kumkabidhi kwa PT mmoja hivi. Huyu ni physical trainer mkubwa wa timu za Ulaya, pia ni rafiki mkubwa wa Sunday. Sasa lengo la Sunday kumuita hapa huyu PT ni kuja kuangalia kipaji alichonacho Chris. Wakati huo wote Chris yeye asijue kwamba yupo kwenye kipimo na mtu mkubwa sana. Alizidi kuonesha maufundi akijua kwamba haya ni mazoezi ya kawaida kwa ajili ya kuendelea kumweka sawa. PT alivutiwa sana na Sunday na kusema kwamba hawezi kuondoka na kukiacha kipaji kikubwa kama hichi Afrika. Atahakikisha anamfanya Chris kuwa mwanafunzi wake na awe mchezaji mkubwa sana. Sunday alimsisitiza kufanya hivyo na isiwe masiala. Sasa jamaa alikuja kumpa taarifa Lucy, alifurahi kinyama. Siku zote amekuwa akipambana kuhakikisha ndoto ya mdogo wake inakamilika. Sasa wala haikuchukua muda, mke wa mshikaji anarudi kwenye wakati ambapo penzi jipya linaanza kuzalika mioyoni mwa watu. Kibaya zaidi ni kuwa Sunday hana mwendo kabisa kwa huyu mke wake, hivyo maji mara moja akawa kamsamehe mke wake. Sasa baada ya kumpa taarifa dada yake, jamaa alimpa taarifa pia na Chris kwamba sasa ni wakati wa kwenda kuitimiza ndoto yako rafiki yangu. Chris hakuamini na alifurahi sana. Jamaa anamwambia ajiandae, pasipoti yako iko tayari na utaratibu ushakamilika, kesho Piti anakuja kukuchukua asubuhi mwanze safari. Ilikuwa ni furaha isiyokuwa na kifani. Sasa kwa sababu kesho Chris anaondoka, hivyo bidada alikuja kumwaga mshikaji kwamba na mimi sitakuwa na muda kukaa tena humo ndani, kwani kizuri zaidi mke wako amekwisha rudi, hivyo hautakuwa mpweke tena. Jamaa alimwomba Lucy ikiwezekana asiondoke, kesho abaki na waendelee kuishi wote humo ndani. Lucy akamwambia mshikaji kwamba kitu pekee kingenifanya niendelee kubaki ndani mwako kama mdogo wangu angeendelea kuumwa, ila kwa sababu yuko poa kwa sasa, sina haja ya kuendelea kuishi humo ndani mwako. Jamaa alimshukuru sana Lucy kwa muda wote waliokaa pamoja, pia kuacha kumwambia kwamba nitakumisi sana kama utakuwa uko mbali na macho yangu. Jamaa amekubali kukiachia kifaa kwa sababu tayari amekwisha rudiana na mke wake. Siku ya safari iliwadia. Huzuni na furaha ilikuwa kwa pacha wawili wanaopendana sana. Furaha ni kwamba jamaa anaenda kutimiza ndoto yake, na huzuni ni kwamba anaenda kutengana na familia yake, haswa Lucy dada yake kipenzi. Sasa baada ya Chris kusafiri na Sunday kurudiana na mke wake, siku iliyofuata mke wake Sunday hakulala ndani na simu kazima kabisa. Lucy anajaribu kumpa ushauri kwa kumwambia kwamba jaribu ongee naye, nadhani labda kuna tatizo limempata ndio maana limemfanya asije kulala usiku. Jamaa anasema hii issue sio ya siku moja, mara nyingi sana imekuwa ni tabia yake. Hata hivyo nitajua Gani ya kudili naye. Kwa wakati huo Lucy alimwaga jamaa kwamba tayari amekwisha jiandaa aende nyumbani. Lucy alifanikiwa kufika nyumbani salama, ilikuwa ni furaha kubwa kwani aliweza kukutana na mama yake kipenzi ambaye alikuwa naye mbali kwa kipindi kirefu. Sasa upande wa Sunday alimsubiria mke wake ili kuja kujua mwafaka wa maisha yao. Ile jamaa anaanza kumuuliza binti, jana ulikuwa wapi? Ananyanyuka anasema anawahi sherehe. Ilikuwa ni dharau kubwa ambayo jamaa ilimkasirisha sana. Kwa nini unanidharau sana wewe mwanamke? Kosa langu ni mimi kukusamehe na kukupenda kama mke wangu. Sasa mke wake badala ashuke ndo kwanza anazidi naye kupanda juu. Hapakuwa na maelewano zaidi ya mwisho mbaya, kwani huyu mwanamke aliamua kuondoka na kumwacha Sunday peke yake na kusema kwamba hatokanyaga tena kwenye nyumba ya mshikaji. Hizi ni stress ambazo mara kwa mara mke wake amekuwa akimletea. Sasa imefika mwisho, jamaa anataka kumove on. Upweke ulimfanya jamaa misi sana Lucy. Kwa muda mchache waliokaa naye amemfanya kuwa ni mtu mwenye tabasamu na alienjoy maisha kuliko muda aliokaa na mke wake. Kila sekunde aliyoitumia na binti akikumbuka anabaki kutabasamu mwenyewe. Hii ilikuja kumpa hitimisho la kwamba anamhitaji sana Lucy kwenye maisha yake. Hivyo Fasta ilibidi kuvuta mafuta kumfukuzia Lucy kula anakoishi. Hakuwa anapafahamu Lucy anakoishi, bali alikuwa anafahamu mji na mtaa ambako anakotokea. Japo ni kwa kuulizia alifanikiwa kufika nyumbani anapoishi Lucy. Wakati huo Lucy akiwa anaendelea na shughuli zake za kila siku, hakuwa na taarifa kwamba kuna ugeni unafika hapa leo. Alikuwa busy akiendelea kufanya usafi kwenye gari, anashuka mwamba Sunday. Ilikuwa ni kama surprise kubwa sana kwa Lucy, kwani hakutegemea kama jamaa angeweza kupajua nyumbani kwao. Jamaa anaanza kwa kusema kwamba Lucy, kwa wakati nilofikia na kuhitaji sana. Lucy akamwambia, kwa nini unaniambia hivi mimi? Jamaa akamwambia, imechukua muda sana mimi kukubali kwamba nakupenda na nakuhitaji kwenye maisha yangu. Tafadhali Lucy nikubalie. Lucy anasema sawa, hata mimi nakupenda, lakini vipi kuhusu mke wako? Nimekuacha mmerudiana. Jamaa akamwambia, mke wangu namjua kabisa jinsi gani alivyo, wala hatukuchukua muda, ameondoka, tumeshaachana kabisa. Kwa sababu Lucy alikuta tayari anampenda mshikaji tangu mwanzo, haikuchukua muda, maji mara moja mtoto kalegea. Sasa wakiwa kwenye position ya kukumbatiana, mama mtu alifika. Lucy alikuta akamhadisia mama yake kila kitu kilichotokea na mema yote jamaa aliyowatendea yeye na kaka yake. Mama yake alimkaribisha jamaa kwa mikono miwili na kumwambia kwamba tafadhali naomba pita ndani mwanangu. Hii inamaanisha kwamba mama amekubali mahusiano yao, na mpaka hapo mimi sina la ziada tena. Ulikuwa na mimi the DJ Eli. Kumbuka kucomment na kusubscribe na utaona notification bell. Tukutane tena kwenye movie inayofuata. Bye bye.